Na kesho bwana Idi tunaianza vipi?
Unanikosea, mimi nishaswali tayari bwana. Unasema kwamba kesho, masuala kesho nini bwana? Mimi nishaswali Idi, kesi yangu kesho ni Idi pili kwangu.
Tayari na maana ishaanza.
Kwa hiyo ukiniambia kesho naswali Idi unanikosea.
Na kesho mna burudani safi kabisa ya soka. Simba ameleta mchezo mkubwa dhidi ya Namungo kwenye dimba la Ilulu. Na we ni mwenyeji wa huku. Tupe maneno.
Kwanza naomba nijitambulishe.
Ndio.
Mimi naitwa Mohamed Bakari Ngulu.
Ndio.
Ni mchezaji wa zamani wa Kariakoo FC.
Ndio.
Nimeitetea Lindi kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Ila sasa hivi ni mwenyekiti wa Yanga tawi la Wabishi hapa Lindi mjini.
Ndio.
Ila faida ya sisi wana Yanga, ujaji wa Simba, tunasema kwamba kama wana Yanga lazima tuitetee Namungo kwa hali yoyote, kwa maarifa, tuhakikishe kwamba Simba anakufa ili kuitengenezea mazingira mazuri timu yetu ya Yanga African.
Ndio.
Kwa hiyo
Mnaiteteaje? Mnaiteteaje ikiwa mchezo wa Simba na Namungo?
yani mipango yote, maarifa, juhudi tumefanya, kesho tunakamilisha. Tunahakikisha kwamba Simba anafungwa hapa.
Ina maana Yanga mnacheza mechi zenu na mechi za watani zenu.
Sisi hilo hatuangalii, sisi shida yetu tunataka ubingwa hapa. Tunataka kwanza tumpoteze yeye. Lazima akae pembeni ili sisi tuende vizuri.
Lakini mna kibarua kizito dhidi ya Ruvu Shooting mkoani Kigoma. Kwa nini msifocus na mechi yenu?
Ruvu Shooting biashara yake imekwisha. Ruvu Shooting amepeleka biashara Kigoma ajili ya kutafuta pesa tu, sio kutafuta ushindi. Kwa hiyo biashara ya Ruvu Shooting tuiache pembeni, huko biashara imekwisha. Ila lingine nasema kwamba Simba kwanza mpaka kufikia nafasi ya leo, pointi alizopata, Mungu na binadamu. Ukifuatilia michezo yake jinsi gani alivyokuwa anacheza, yani unaiona kabisa kwamba Simba ilikuwa inabebwa tu, lakini sio uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo hata nafasi hii aliyopata ya sasa hivi kuwa mtu wa pili, mimi nasema ilikuwa haki yake, sio kwa ajili ya uwezo. Ni watu tu binafsi kwa sababu Simba iende, lakini Simba kwa kweli kwa msimu ana chake.
Bwana wanayanga mbona kama mna povu zito hivyo kutoka Lindi huko?
Sio tuna povu.
Kuna kipi hasa nyuma ya pazia?
Sisi tumejiandaa kama Yanga, na sasa hivi lazima tumtetee ndugu yetu na Namungo.
Ndio. Mmejiandaa kucheza mechi ya Simba.
Namungo kesho lazima ashinde ili kwamba yule jamaa ashuke.
Wewe kinachokuaminisha kwamba Namungo anaenda kupata kitu kesho kwenye mchezo dhidi ya Simba ni kipi haswa?
Yaani kwamba kwanza kitu kikubwa nikiangalia kikosi cha Simba. Sasa hivi hata kocha mwenyewe kumwambia first eleven wala hajui. Yeye anachukua chukua tu, anapachika, anaweka, chezeni. Ah, wewe toka toka toka. Yaani ana kikosi bora tofauti na kikosi cha Namungo. Namungo ni vijana ambao kwanza wamejiandaa, wamefanya mazoezi vizuri na kuiandaa mechi. Wameheshimu Simba na nia, wanajua kabisa kwamba bwana lazima tupate pointi 3 ili sisi tuingie kwenye 4 bora. Kwa hiyo tuna malengo kama watu wa Lindi kwamba kocha Namungo anaingia kwenye nafasi ya 4 bora, lakini kupitia kwa Simba.
Naam, na Simba kwa taarifa ambazo ni za chini kabisa, kuna tetesi kwamba wametokomea, hawako ndani ya mji, wameenda kujichimbia mbali kabisa na maeneo ya jirani na uwanja. Pengine kuna kipi kinaendelea ukiwa kama mwenyeji wa huku?
Wameshakwisha. Wamekuja hapa wameambiwa kwamba bwana watu wa Lindi wametaka, anataka pointi 3. Wakasema hapa hapafai. Wakatoa sababu za uongo, wamekimbia tena, wamefanya mazoezi hapa na wamekimbia, wameenda kulala Mtwara. Lakini wamwambia kwamba hakuna ulichokifanya, biashara yao imekwisha.
Kazi bure.
Kazi bure. Hakuna chochote, hatutishike, tunawasubiri tuwapige tu katika uwanja wa Ilulu.
Bwana, wape salamu wana Namungo anakutazama hivi sasa kupitia Ayoma TV.
Naposema wana Namungo kwamba wana Namungo tuifike uwanjani kwa wingi, tuishangilie timu yetu ili iweze kushinda, ili kesho na kesho kutwa tupate nafasi ya 4 bora, ili timu zingine ziweze kuja hata za kimataifa zije kujicheza kwenye uwanja wa Ilulu. Kwa hiyo ni faida sana kwa Wanalindi. Kwa hiyo ninachosema kwamba tujitokeze kwa wingi tukaishangilie Namungo.
Bwana, mimi nikushukuru sana ese. Ila cha nyumbani kinapanda.
Cha nyumbani? Mi cha nyumbani bwana kiko chini sana, lakini uongo kidogo cha kuombea maji nacho.
Ai. Basi tuitie wana Namungo kwa chako iko cha kuombea maji.
Cha kuombea maji? Ida wana Mungu bwana, tukankamue Simba yo.